Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa matendo makuu, uliyekuwako na uliyeko, Mungu wa matendo makuu, ninakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa kibali na asante kwa neema itendayo kazi kupita kawaida za wanadamu. Simama na mtumishi wako, neno lako Bwana likalete baraka na ushindi kwa baba yule, likalete baraka na ushindi kwa mama yule, likalete baraka na ushindi kwa mtoto yule. Kila aliyekuja mahali hapa Bwana asirudi kama alivyokuja. Kama ni mgonjwa akapone, ana matatizo katika mwili wake akafunguliwe. Wanaosumbuliwa na uchumi, Bwana asitoke hivyo hivyo, akatoke amefunguliwa katika eneo hilo. Bariki neno lako kwa uweza mkuu wa jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Naomba ukae ukiwa unamshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hayo makofi hayatoshi jamani. Haleluya. Ngapi wana amani ya Bwana? Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Nilisema wiki hii ni ya kucheka. Kuna watu wameshaanza kucheka, wamecheka kweli kweli. Bwana amewashangaza. Kuna mmoja jana ametuma ujumbe saa 7:43 usiku. Ushuhuda wake ni mkubwa, atakuja tukushuhudia mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni ushuhuda mkubwa, na sasa hivi anacheka. Hata wewe utacheka. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini, ili neno ninalokuambia lidake hata zaidi ya golikipa ambaye ameona mpira akaudaka. Ninalokuambia dakika chache, nisikilize kwa makini. Kuna malaika mwenye kifurushi chako cha mafanikio yako ataenda kukuletea muda sio mrefu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Usiniulize atatoka nacho wapi. Ni kama huyu aliyeletewa cha kwake jana saa 7:43 akanitumia message. Sara akasema, Bwana amenifanyia kicheko, kila atakayesikia atacheka pamoja nami. Bwana atakufanyia kicheko, kila atakayesikia atacheka pamoja na wewe. La pili, naomba ulipokee. Kila aliyekalia mafanikio yako anakwenda kuyaachia sasa. Haijalishi ni mchawi kiasi gani, haijalishi tunguri zake ni kubwa kuliko za Mwogo Mchungu mwigizaji wa filamu, haijalishi. Ninachofahamu, yoyote yule aliyekalia mafanikio yako Anaenda kuiachia muda sio mrefu, na utaona kwa macho yako, na ukishaona utacheka. Hata wengine waliokuwa wanakubeza, wanakudharau, wataungana na wewe wakicheka pamoja na wewe. Haleluya. Kichwa cha somo cha leo kinasema matunda ya kile kinachotamkwa kwa kinywa chako. Haina maana nimeacha kichwa kikuu ambacho ni kicheko cha furaha, isipokuwa ili somo limeingia. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Tulianza na Ibrahimu, baadaye Ibrahimu akaonekana amepiga chenga. Mungu akamwambia, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu, kwa sababu mimi kusudio langu Mungu ni kumpata Isaka. Akampatia Isaka. Lakini tunaona kabla Ibrahimu hajapatiwa mtoto Isaka, imani yake ilipingana sana na imani ya Mungu. Ibrahimu anaambiwa utapokea, akili yake inakataa. Akili inasema, Mungu, umri umeenda, daktari ameshaniambia, dunia ninaona ilivyo, Mungu naomba nimpate tu Ishmaeli. Kampata Ishmaeli, akaona ndio amepata. Lakini ninachotaka kukuonyesha ni nini? Kwenye akili kupingana na imani, tukaona kwamba Mungu anataka sisi tuwe washindi. Lakini katika ushindi ni kwa nini hatuoni yale ambayo Mungu ameyakusudia kwetu? Tukaona kuna eneo la ujinga wa kiroho. Tukasoma kwenye Zaburi ya 82 kwamba watu wangu wanatembea gizani, hawajijui wao ni nani. Na ndio maana unaona Mkristo anaikiri imani ya Kikristo, lakini anaenda kwa mganga wa kienyeji, analazwa kwenye ngozi na ameacha kitanda chake kizuri nyumbani, anavuliwa nguo, mwili wake unakatwakatwa, unachuruzika damu. Kumbe ajui ile damu inapotoka kwenye mwili wake anafunga maagano na nguvu za giza, ambapo anakuwa ametekwa. Na ndio maana Jumapili nilisema hata kama mwili wako umechanjwa chale za namna gani, lazima hilo agano nikalifute katika jina la Yesu. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anapeleka pesa kwa mganga wa kienyeji akaishia mwisho mzuri. Hakuna. Nilikuwa na mkutano Msalala, naonyeshwa nyumba ya mganga, amejengewa nyumba na mtu. Yule mtu anakiri kabisa kwake hajajenga, lakini amemjengea mganga nyumba ya kifahari. Ukienda Tanzania ni Ikulu. Kwa nini? Watu wanatembea gizani, hawajui wao ni nani. Lakini jioni ya leo Bwana anaenda kukuokoa tena. Bwana anaenda kukusaidia tena. Sasa tukaona katika ushindi huo lazima tufunguke, tujue sisi ni nani. Leo nasogea kidogo ndio niguse hili somo La matunda ya kinywa. Ili uwe mshindi, utembee katika ushindi, usimame katika ushindi, lazima uziamini nguvu za Mungu. Yesu alikutana na viwete akawaponya wakatembea. Alikutana na viziwi akawaponya wakasikia. Alikutana na vipofu akawaponya wakaona. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Lakini watu wengi hawaamini nguvu ya Mungu. Hata makanisani ukijaribu kufundisha unaambiwa usiende huko, huko unaleta dini nyingine. Kumbe kanisa limesahau kwamba hata siku moja wanafunzi wa Yesu katika huduma walisimama wakaomba miujiza ifanyike ndani ya kanisa la Bwana. Sasa kuto kuziamini nguvu za Mungu inakufanya ushindwe kutembea katika maisha ya ushindi. Lakini ninachoona, lazima usimame jioni ya leo uwe mshindi kwa uweza mkuu wa Mungu. Matunda ya kile kilichotamkwa. Mpendo wangu, nisikilize kwa makini sana. Na kusomea Zaburi, na kusomea kitabu cha Ayubu, mstari mmoja tu wa sura ya 28. Kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 22. Neno linasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti vinasikia, vina masikio ya kusikia kile ambacho kimetamkwa. Uharibifu unapotajwa kwako na mtu mwingine au ukajitajia mwenyewe kupitia kinywa chako, una masikio ya kusikia kile unachokitaja, masikio ya kusikia. Chochote kinachotamkwa, kiwe cha baraka, kiwe cha laana, kinapokelewa katika ulimwengu wa roho. Na hapa ndipo Wakristo wengi hawajui. Naomba leo Mungu akupe neema ujue. Katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho katika nuru, kuna ulimwengu wa roho katika giza. Nitakwambia ninaposimama mbele yako na ninaporudi kupiga magoti kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa la Bwana, ulimwengu wa roho wananipokea. Bwana asifiwe. Unapotamka kutoka kwenye kinywa chako, kama umetamka neno ambalo ni la laana au lina viashiria vyovyote vya mambo maovu, Ulimwengu wa roho, upande wa giza, wanasikia. Wakishasikia wanalitengenezea majibu. Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja. Nashukuru Mungu sasa hivi amefunguliwa tumbo la uzazi, amepata mtoto. Lakini miaka 37 hajapata mtoto. Katika kukaa naye akasema, nakumbuka niliambiwaga miaka ya nyuma sana, uzao wangu upotee kama pembe ya punda. Ngapi wanamfahamu punda? Punda na pembe. Lile neno lililotamkwa na mama wa mzazi, alitamka akasahau. Na ndiyo maana kuna Wakristo wengi wanafanya maombi lakini wana ugomvi na Mungu kila siku kutokana na nadhiri ambazo wameweka kupitia vinywa vyao, zile nadhiri hawajaziondoa. Unaomba, hamna badiliko. Siku moja ninamwombea kaka mmoja, niko kwenye maombi, nimefunga. Mungu ananiambia mwambie aje kwanza apatane na mimi. Nikamwambia Mungu, inakuaje? Nimefunga, nimeomba, Mungu inakuaje? Akaniambia kuna sauti ya nadhiri imesimama mbele yangu. Yule mama akamwambia binti yake, uzao wako upotee kama pembe ya punda. Mama akasahau, akapumzishwa na Mungu, hayuko kaburini, lakini neno bado linafanya kazi. Wachungaji wameomba, kama ni kufunga wamefunga, mpaka iliposimama huduma ya ukombozi. Yule mama akafunguliwa, sasa hivi ana watoto. Haleluya! Nachotaka kukuonyesha hapo, mtu wa Mungu, ni nini? Mtoto wa Mungu, nachotaka kukuonyesha hapo ni nini? Katika ulimwengu wa roho, upande wa giza, wakichukua maneno yako wanayafanyia kazi, wanakuletea majibu. Takupa mfano. Yesu akapita akauona mtini, Biblia inasema akaulaani, akasema kuanzia leo mtu asipate matunda kwako. Huyo ni Yesu. Lile neno likachukuliwa katika ulimwengu wa roho, upande wa giza. Kesho yake tu wanafunzi wa Bwana Yesu wanapita pale, wanaona matokeo ya lile neno. Petro akamwambia Yesu, mti ulioulaani jana leo umekauka. Watu wamekuwa wanacheza na maneno, wanaambiana maneno mpaka saa ingine unajiuliza, hivi hawa ni watu wa Mungu kweli? Kwa maana mtihani wa Mkristo si kuja kanisani. Mtihani wa Mkristo si kuwa hivi. Mtihani wa Mkristo ni pale yuko mwenyewe, anasema nini, anawaza nini. Huo ndio mtihani wa Mkristo. Na ndio maana Biblia inasema jitahidini kujisimamia.
Katika imani, kwa sababu unakuta mtu anazungumza neno linatoka kwenye kinywa chake, ajui kwamba ni madhara makubwa amejitengenezea, ajui. Kuna nguvu katika maneno yanayotamkwa. Sasa katika ulimwengu wa roho zinafanya kazi nguvu mbili, na ndio maana ukisimama upande wa Mungu, kama ni mfanyabiashara au uko kwenye taasisi ya serikali au taasisi binafsi, amua kusimama na Mungu sawasawa. Ukiamua kusimama na matunguri, simama nayo matunguri huko sawasawa, lakini kuna moto ambao utakuwa unakusubiria huko, alafu mwisho wa matunguri huwa hakuna, nimekuambia, ambaye mtu anatumia nguvu za giza za waganga wa kienyeji akamaliza salama. Hata mali huwa zinasambaratika. Kinachodumu ni kile ambacho amesimamia Mungu peke yake. Hicho huwa kinadumu mpaka mwisho. Hata uone mtu amejenga magorofa 200, kama kuna nguvu za giza, hayo magorofa unaweza ukashangaa siku moja yanashuka. Tunawaona watu wananunua magari, wanaweka mairizi na matunguri ya kila namna. Nikapanda gari moja hii ni hatari kweli. Kuna irizi kubwa kwa dereva pale, kubwa inaonekana. Kaambia dereva, naomba utoe hiyo kitu iko hapo. Kaniambia, huyo ndiye Mungu wetu, ni heri ushuke urudishiwe nauli yako, lakini hatoki. Nikamwambia nitakaa, lakini mtoeni. Nachotaka kukuonyesha ni nini? Yule dereva ananiambia hivi, wewe mchungaji, aliniita mchungaji siku hiyo, akaniambia wewe mchungaji, hii irizi tu unaiona hapa imekula milioni 18, alafu unakuja tu unaniambia itoke. Huyo ni mtu anazungumza, ni makamba kamba yamefungwa, lakini kwa imani yao ni tunguri, wanaona ndio Mungu wao anayewasaidia pale. Safari iliishia mahali pazuri. Alisema, kwa sababu umekaa kwenye gari langu, naomba niiweke mfukoni, nikifika basi hautaiona tena. Nikasema hapo sawa. Nachotaka kukuonyesha ni nini? Kuna nguvu mbili, lakini nguvu ambayo inaweza ikakufikisha mahali salama na ukasimama katika ushindi ni nguvu ya Mungu peke yake. Hiyo ndiyo itakufikisha salama, na usikate tamaa, Bwana atafanya kwako. Haleluya. Nataka nikuonyeshe jambo hapa. Sijajua kama uliwahi kuliona katika kusoma Biblia. Ibrahimu amempata Isaka. Kwa sababu niliwaambia Wakristo kwamba wengi wamesimama kwa Ishmaeli, nikatoa mfano wa milioni 10, lakini kuna Isaka mfano wa milioni 8, milioni 800, kuna watu watapata. Sasa watu hawakunielewa kuhusu nilivyosema vile, nilitamka kwa imani na kuna watu watapata. Lakini nataka nikuonyeshe jambo. Ibrahimu amempata Isaka, ametulia, anamtukuza Mungu, anafurahi, anashangilia.
Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, naomba umtoe mwanao wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akubisha. Najua ingekuwa ni wewe ungebisha. Na nikwambie ni kwa nini. Hilo somo naweza nikafundisha Ijumaa au Jumamosi. Watu wengi hawana imani katika utoaji. Anatoa tu, ajui ni kwa nini anatoa. Wiki hii nimekuambia itakuwa ni ya kicheko. Kuna mambo Mungu atayafanya makubwa kwako. Kuna connection ambazo Mungu ataenda kuziachilia, lakini uwe makini sana. Mwambie mwenzako uwe makini sana. Kuna watu makampuni yao yataunganishwa na makampuni mengine. Kuna watu watapata mitandao ya kibiashara. Kuna watu watapata mitandao mikubwa, lakini uwe makini sana. Ibrahimu amempata Isaka. Mungu anamwambia mtoe Isaka. Ibrahimu anamchukua Isaka, akawachukua watumishi wa nyumbani kwake, wakaenda. Biblia inasema walienda kwa muda wa siku 3, wanatembea usiku na mchana, kwa sababu Mungu alikuwa anamuongoza kwenye mlima ambao utabadilishwa jina. Kutoka pale ule mlima watu wao wanajipatia baraka kutoka pale. Sasa sikiliza, Ibrahimu akiwa njiani, Biblia inasema akawaambia wale watumishi, naomba mkae hapa na punda. Naomba nikusomee uone kitu ambacho nataka nikakuonyeshe pale. Mwanzo 22 mstari wa 5. Nataka nikakuonyeshe kitu pale uone nguvu iliyoko kwenye maneno. Mwanzo 22 mstari wa 5. Sikiliza. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hebu sema na kuwarudia tena. Hebu rudia tena hapo, na kuwarudia tena. Mimi nilitegemea hivi, kwa sababu makubaliano ya Mungu na Ibrahimu ni kumtoa Isaka, na ameshaelekezwa mahali pa kwenda kumtoa. Wamechukua kuni na kiwashio cha moto. Nilitegemea angewaambia watumishi hivi, naenda kumtoa Isaka, kwa hiyo mimi sintarudi na Isaka, nitarudi peke yangu. Mmenipata hapo? Naenda kumtoa Isaka kwa sababu patano la Mungu na Ibrahimu ni Isaka afanyaje? Atolewe. Ona nguvu ya maneno. Anawaambia watumishi, naomba mkae hapa, tunaenda, tutarudi tena. Haleluya! Nguvu ya maneno. Yaani Ibrahimu amemwokoa mtoto wake Isaka kupitia nguvu ya maneno. Patano la Mungu na Ibrahimu ni kwenda kumchinja, na kweli walikuwa wana kisu, walikuwa wana kuni, na walikuwa katika kwenda. Isaka akashtuka. Akashtuka, baba, mbona hata kondoo hatuna? Kuni zipo, kisu hicho hapo nakiona, kiwashio hicho hapo.
Hivi mwana-kondoo yuko wapi? Maneno yanayotamkwa yana nguvu. Ibrahimu akamjibu Isaka. Mara ya kwanza aliwaambia watumishi neno la ushindi kwamba tunaenda na kurudi tena, na aliamini kabisa wakienda mlimani watarudi tena. Hiyo ni nguvu ya maneno. Jambo la pili, alipoulizwa swali na Isaka kwamba baba, tunaenda, naona kuna kuni, naona kuna kisu, mwana kondoo anayetakiwa akachinjwe kama sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Ona nguvu ya maneno ilivyo. Ibrahimu anamwambia mtoto wake, Mungu atajipatia. Hebu sema, Mungu atajipatia. Hili ni neno la pili alilolisema Ibrahimu, lakini ni la ushindi mkubwa sana. Ushindi wake uko wapi? Ibrahimu alijua kabisa kwa kile atakachokitamka, swala la sadaka kama sadaka, kuna jawabu Mungu atalitoa. Na kweli wamefika mlimani, Ibrahimu amemfunga mtoto wake, anataka kuchukua kisu. Mungu anamwambia Ibrahimu, maneno yako yameshaumba kitu. Unajua ni nini? Maneno ya Ibrahimu ndiyo yaliyomuokoa Isaka. Isaka alikuwa aende. Na ndiyo maana kuna milango ya baraka Mungu ataenda kuifungua kwako. Tunza maneno yako sana kuhusu hiyo baraka. Usije ukajivuna, ukijivuna itachukuliwa. Maana kuna mabilionea ninawaona hapa. Kuna watu ninawaona wataenda kuwa na maconnection makubwa na makampuni makubwa. Lakini usipandishe mabega, mwambie mwenzako usipandishe mabega. Maana kuna mwingine akipata tu milioni 10, alafu sijui kwa nini milioni 10 ninaitajataja mara kwa mara. Oho, leo nimecheka, yamekufa mapepo 3,000. Kuna mwingine akipata milioni 10, baba hata salamu hamna, mtaani ni shida. Gari hili hili, yani mtaa wote unasumbua. Sasa ukipewa magari 10 ndugu yangu itakuwaje? Si utachanganyikiwa? Ni sasa na yule jamaa wa jackpot bingo anaulizwa na mtangazaji, ukipata milioni 10 itakuwaje? Akasema nitakufa tu saa hiyo hiyo. Mwambie mwenzako usione hapa tu, ona mbali zaidi. Mungu anaenda kukuinua. Na naomba nikwambie, na kesho kuna neno Bwana amenipa la kukutamkia, kuonyesha nguvu ya maneno. Tunahamisha laana kutoka mlima huu kwenda mlima huu. Lakini hiyo baraka itakayomiminika kwako, kuwa makini sana mtu wa Mungu. Kuwa mnyenyekevu, wasalimie wenzako, alafu shiriki na wenzako, na Mungu atakuinua zaidi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Ibrahimu amempata Isaka.
Angeweza kumwambia Mungu hivi, sasa Mungu wewe unataka tuzichape kavu kavu, yaani mtoto nimemsotea miaka 100, leo unaenda kuniambia nimtoe? Ah, Mungu hamna, hamna. Amefika mlimani, lakini Ibrahimu akagundua kuna nguvu ya maneno, ngoja niitumie. Jioni ya leo tumia nguvu ya maneno kuita vilivyo vya kwako. Neno likamponya Isaka. Watumishi wameambiwa tutarudi na Isaka. Swali langu kwako, si kweli alirudi na Isaka? Hiyo ndio nguvu ya maneno. Isaka akaambiwa Bwana atajipatia. Alivyolazwa pale anataka kukatwa shingo, Mungu akamwambia Ibrahimu, angalia mwanakondoo huyu hapo, angalia matokeo ya neno lako hilo hapo, matokeo ya neno lako hilo hapo, usimchinje Isaka. Isaka akawa amepona. Inavuta tafadhali, naomba sauti. Isaka akawa amepona kupitia nguvu ya maneno. Wapendwa wangu, naomba unisikilize. Lile eneo pale lilibadilishwa kwa nguvu ya maneno ya Ibrahimu, pakaitwa Jehova Yire. Jehova Yire ni kwamba Bwana atapata. Maneno. Umetamka nini leo? Ulivyoingia ofisini kwako umetamka nini? Umemtamkia mtoto wako nini? Kuna mama mmoja hospitalini amepewa hongera kwa kupata mtoto. Baadaye mmoja anauliza ni mtoto gani? Akasema huyu ni panga boy. Ina maana ameshamjengea ngome, siku akichukua panga akamkatakata, ile ngome inakuwa imefanya kazi. Unamjengea mtoto wako maneno ya namna gani? Unajua hata maana ya jina la mtoto wako uliyemuita? Ni somo lingine, lakini nataka kukuonyesha kuna watoto wengi wameharibika kwa sababu kuna nguvu ya maneno ambayo yamewajengea ngome kupitia vinywa vya wazazi wao. Mwambie mwenzako, Bwana akanifungue katika hilo. Ona nguvu ya maneno ilivyo. Akida ana mtumishi wake anaumwa, yupo nyumbani, anamfata Yesu, anamwambia Bwana Yesu, sio hata namna ya kufika nyumbani kwangu, naomba useme neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa nini? Alijua nguvu iliyopo kwenye maneno, na ndiyo maana kuanzia jana leo nimetamka maneno ya ushindi. Yale maneno lazima yakaumbike kwako na kutokea. Na naomba uwe makini, Usiruhusu akili yako kuanza kukuambia wewe sasa hata baiskeli hauna, unaniambia mambo ya magari. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Kuna mtu mmoja amenipigia simu akaniambia, mtumishi, ninashangaa watoto walikuwa wajaenda shule, sina hata 100 mfukoni, na sijui hata kesho pata kuchaji, lakini Bwana ametenda muujiza, akapata pesa kwa njia rahisi sana. Mwambie mwenzako, kwa njia rahisi sana. Unajua, kwa Mungu hata punda anaongea ili baraka yako iendelee kusimama na wewe. Balaki alitumwa kulilaani taifa la Israeli. Punda amechapwa, analazimishwa twende tukawalaani, twende tukawalaani. Punda akalala, kula viboko wapi? Baadaye Mungu akaona huyu punda jamani atakufa kwa hivi viboko hivi, taifa langu likalaaniwe. Kwa nini? Mungu akakifungua kinywa cha punda akamwambia Balaamu, nimekubeba miaka yote, hivi kuna siku nimegoma? Wewe unataka kwenda kulilaani taifa la Mungu ambalo halitakiwi lilaaniwe. Ndio maana nimekusimamishia neno hapa nikakwambia, yule aliyekalia vitu vyako lazima vikaachiwe, kwa maana ndivyo Mungu anavyotaka. Hata kama walichukua jina lako wakalizika makaburini, leo hiyo ngoma imeisha. Hata kama walichukua nyayo zako wakazifunga, hiyo ngoma leo imemalizika. Hakuna mtu wa Mungu aliyebarikiwa ikaruhusiwa nguvu ya giza kwenda kumsumbua. Hakuna. Inabidi hata punda aongea, mwambie Balaamu, ndugu yangu utaniua, sijakusumbua miaka yote, leo ni shida. Hao watu haiwezekani kwenda kuwalaani. Balaamu ndo anashangaa, kumbe punda amezuiliwa na malaika wa Bwana. Bwana ametuma malaika, kama jinsi ambavyo Bwana atatuma malaika kwenye mali zako, atatuma malaika kwenye mashamba yako, atatuma malaika kwenye ofisi zako, na watasimama kukupa ushindi. Haleluya. Kuna jambazi mmoja, si mmoja, watatu, waliingia kwenye nyumba ya mtumishi. Wameingia kabisa, wamedhamiria. Na aliyesema ni mmoja anaishi kwenye ile nyumba ya mtumishi, na kweli kulikuwa kuna kiwango kikubwa cha pesa mule ndani. Majambazi wameingia, wameshakoki pisto zao, wanataka wafanye yao. Wanaingia sebleni, mtumishi amekaa hapo anakula neno, anaimba tufani inapovuma. Yani anapoimba yale majambazi hayamuoni mtumishi, yanamuulizia yule aliyetoa connection, yuko wapi sasa ili tujue mahali pesa zilipo. Kumbe mtumishi amekaa tu hapo kwenye sofa. Baadaye wale majambazi walivyopotezwa, unajua mahesabu ya Mungu ni makubwa sana. Wale majambazi walivyopotezwa wakajikuta na wenyewe wanakaa wanaimba, unificha, unificha Hichi kicheko ni kikubwa, mapepo 10,000 yameshakufa. Majambazi wametumwa kuchukua pesa, wanakutana na upako wa Bwana, wanabakia kuimba unificha, unificha. Sasa ukishaimba unificha, si ngoma ndio imeshaisha hivyo? Yule mtumishi akashangaa, pisto zimewekwa mezani, unifiche inaendelea, na kweli wakafichwa sawasawa. Baadaye mtumishi akasema, sasa hebu elezeni vizuri. Ndio wanamwambia, naambia Bwana, si unajua jana nilikwambia kikulacho kinguoni mwako, kuwa makini sana na marafiki. Alafu leo naomba nikuongezee kitu, hata ikiwezekana akikupa chakula usile. Hicho chakula kinaweza kikawa kina maagano ya kukufunga katika ulimwengu wa roho. Unaweza kumwona rafiki anakuchekea, lakini moyoni anakuua. Na ndio maana jana niliwaambia, kuna mahali niliwaambia nilikuwa nafanya semina kama hivi, nikawaambia ikitokea Mungu ameshuka akawachukua maadui zako akawapanga nyuma ya mgongo wako, unaweza usiamini. Na huyu jamani, na huyu kabisa. Mwambie mwenzako uwe makini. Majambazi wakaombewa, wakafichwa kwenye damu ya Yesu, wakaondoka pale wakisema Yesu ni Bwana. Ninachotaka kwenda kukuonyesha ni nini? Maneno tunayotamka. Mungu hata yeye anajua nguvu iliyopo katika maneno yaliyotamkwa. Anajua. Kwa mfano nitakuonyesha hili la Hesabu sura ya 20. Ukiona pale unaweza kuona jambo moja la ajabu sana. Hesabu sura ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Neno linasema, Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Sikiliza, Mungu ameona watu wake wana kiu. Mwamba uko pale. Yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Yeye ndiyo mtenda muujiza. Lakini akakumbuka kuna nguvu katika maneno yaliyotamkwa. Kuna matunda huwa yanazaliwa kwenye maneno ambayo yanatamkwa. Akamwambia Musa, mwamba huu hapa. Sasa wasomaji wengi na wasiosoma Biblia wengi huwa wanasimama tu kwenye upande wa fimbo. Fimbo ilitumika kuwakusanya wana wa Israeli kwa pamoja ili wanywe yale maji. Musa alichofanya, alifanya tofauti, lakini pointi ya Mungu, mwamba ulikuwa unatakiwa utamkiwe ili utoe maji, kama vile ninavyokutamkia maneno ya ushindi kila siku na wewe unayapokea kwa imani. Mungu anamwambia Musa, uambie mwamba utoe maji. Kuna nguvu kwenye maneno. Ukitamka tu lazima mwamba utoe maji. Kiburi cha uzima, kujiona kama watu wengi walivyo na kiburi.
Wanajivunia elimu walionayo, wanajivunia pesa walizonazo, wanaona ndio wamemaliza, kumbe hawajui kwamba kila kitu watakiacha hapa duniani. Musa akawachukua wana wa Israeli na Haruni, akachukua fimbo akapiga mwamba. Ndio maana unaona wasomaji wa Biblia pale Musa alivyofanya vile, ndio wakaanza kukorofishana na Mungu. Mungu akumwambia upige mwamba, alimwambia autamkie neno ili mwamba utoe maji. Na ndiyo maana maneno yote niliyokutamkia jana, ibada ya asubuhi na leo, lazima mwamba ukatoe maji. Haleluya. Mungu kwa kujua nguvu iliyoko kwenye maneno, akaona dunia ina giza, giza limetanda, hakuna nuru. Akakaa kwenye kiti chake cha enzi. Alisema nini? Akasema iwe nuru kuanzia sasa, na ikawa nuru dunia nzima. Unaweza kuwa uko mahali umejificha na giza limekufunika. Mimi leo ninasema iwe nuru kwako. Iwe nuru kwako. Kwenye biashara yako iwe nuru. Kwenye maisha ya watoto wako iwe nuru. Kila sehemu iwe nuru. Hata kwenye shamba lako iwe nuru. Haleluya. Ukilima ukafanikiwe. Ukivua samaki ukafanikiwe. Ukichimba dhahabu ukafanikiwe. Kila sehemu iwe nuru. Hata gari unalolitembelea liwe nuru. Haleluya, piga makofi kwa Yesu, glory. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Unapoona mchana ni matokeo ya neno lililotamkwa. Sasa usio unatamka tamka ovyo ovyo jamani. Usio unatamka. Na kuna watu wengine ni waongeaji jamani, kama cherehani inashona nguo. Hana koma, hana nukta, haujui ameanzia wapi. Mwambie mwenzako usio mwongeaji ongeaji. Haleluya. Usio mwongeaji, ongea point. Wewe ni mfalme. Mfalme aongeaje ovyo ovyo bwana? Akiongea neno moja amemaliza. Mwambie mwenzako mimi ni mfalme. Nitaanza kuongea kama mfalme. Unajua nisije nikajisahau hapa nikajikuta na watu wa saa 3 hapa upako unashuka tu. Oh, 20,000 mapepo yamekufa tayari. Hata kama yamekimbilia nyumbani kwako, kicheko kimeshaenda kunyonga na kuua. Na ndio maana nataka nikuonyeshe tu neno moja nikamalize. Mambo ni mengi, muda naona sio rafiki, mambo ni mengi. Nataka tu nikuonyeshe neno la Hosea 6 mstari wa 5 nikamalizia hapo. Haya mengine nitaendelea nayo kesho. Nataka nikakuonyeshe Hosea. Hii ni muhimu sana ukajua, ili uwe makini na maneno yako. Hosea sura ya 6 mstari wa 5 unasema hivi: kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
Huu mstari unasimama kwa mtumishi anapokutamkia. Ninakatakata nguvu za mapepo zote, ninakatakata kuonewa kwako kote, ninakatakata magonjwa yako yote yaliyoko kwenye mishipa, yaliyoko kwenye damu, yaliyoko kwenye nyama, yaliyoko kwenye mifupa. Ninakatakata, ninaua maadui zako wote, na wapiga upofu. Hawataona biashara yako, hawataona shamba lako, hawataona nyumba yako, hawatakuona na wewe. Simama umshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mwambie mwenzako imekwisha tokea. Uganda nilikaribishwa, mama mmoja alikuwa amepimwa ana ukimwi na umemtafuna. Nikamwambia mama, hautakufa. Hata Daudi alisema sintakufa bali nitaishi. Leo ni mzima na amepona. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Jioni ya leo sihitaji taarifa ya ugonjwa wako. Sihitaji kwamba ugonjwa wako umekutesa miaka mingapi. Sihitaji kuambiwa daktari bingwa wa mabingwa ameniandikia ripoti hii hapa. Najua na kutamkia sasa ukawe mzima. Ukawe mzima kifua chako, ukawe mzima mgongo wako, ukawe mzima miguu yako, kila kiungo cha mwili wako kikapokea uponyaji sasa. Sikiliza kwa makini. Naenda kuua yule mchawi anayekusumbua. Itakuwa tu ni bahati mbaya kama ni ndugu yako, lakini hainipi shida. Kwa nini ndugu yako akuue? Natamka sasa kutoka kwenye madhabahu takatifu ya Bwana, nachukua nguvu kubwa, natamka wachawi wote ambao wamesumbua mali zako wakayeyuke na kuwa kama makapi mbele za upepo. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Wanaenda kuyeyuka sasa, wanaenda kuyeyuka sasa, mapepo yanaenda kuyeyuka sasa, wachawi wanaenda kuyeyuka sasa, katika jina la Yesu. Haleluya. Mlima ulioko mbele yako, kuna watu wako hapa wanafanya mambo hayamaliziki mwisho, hayafikii mwisho. Kama ni kiwanja miaka 10 ni msingi tu uko hapo. Wiki hii lazima nyumba ikasimame katika jina la Yesu. Kuna watu wako hapa wanafanya mambo hayafikii mwisho. Wako ofisini miaka na miaka, hakuna promotion yoyote. Wiki hii lazima jina lako litajwe. Lazima jina lako litajwe katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako imekwisha tokea. Imekwisha tokea. Naenda kuinuka na kuangaza tena. Naenda kuinuka na kuangaza tena. Funika macho nimshukuru Mungu. Haleluya. Baba, ninakushukuru. Neno lako ni amina na kweli. Neno lako ni nguvu zetu. Asante kwa upako. Asante kwa nguvu mpya. Asante kwa baba yule. Asante kwa mama yule.
Asante kwa neno ambalo umezungumza nasi jioni ya leo. Ee Mungu wa mbinguni, kama ulivyokitumia kinywa cha mtumishi wako sawa sawa na Hosea 6 mstari wa 5, yale mambo mabaya yote yakawaachie watoto wako kuanzia sasa. Yale yaliyokuwa yamewafunga yakawaachie kuanzia sasa. Mitego iliyokuwa wametegewa sehemu mbalimbali ikafunguliwe, wakasimame katika ushindi. Bariki neno lako la uzima, lete ushindi kwa kila mmoja, na kila mmoja akainuke na kuangaza. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi tushukuru kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka, uzibariki na kuzitakasa. Baba, tunazungusha na madhabahu yako kupitia maneno haya Mungu, zikalete utume wa kiroho kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako ya thamani na kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya utukufu wako, heshima na adhama tunakurudishia katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Basi wapendwa wana wa Mungu, tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema, neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mwalimu ataendelea asubuhi Morning Glory. Kama unaweza, karibu sana. Karibisha na mwenzako. Niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki sana. Jitahidi kesho mwalike na mwenzako ili wiki hili la kicheko liwe na furaha kwetu sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise team, karibuni tuimbe kwaya wimbo mmoja hapo wakati tukitoa sadaka zetu na huku tukienda nyumbani. Amina. Karibuni.
Haleluya. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeuona mkono wa Bwana.